Annama duhunu bidihani, nywele zao zitakuwa kama kwamba duhunu bidihani, wamepakwa mafuta, ziko vizuri, ziko chata chata. Thumma ntahau ila khazanati ljanna, wakisha kusafika washakuwa si watu wa kiduniani tena, wanakwenda sasa kwa Ridwan. Faqalu, watasema salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin, katika ile Azumara Wasiqa alladhina taqau ila aljannati zumara hatta idha jauha wafutihat abwabuha, milango iko wazi. Sawa, hapo ndio malaika atawambia maneno hayo. Imekuja faqalu kwa sababu huyu Ridhwani ana wasaidizi wake. Watasema malaika, watasemaje? Salamun alaikum, kwa maana assalamu alaikum, tibtum, nyinyi ni watu wazuri, nyinyi ni watu wasafi, fadkhuluha khalidin, ingieni katika pepo milele. Yani ukifika mlangoni hakuna kuonesha Mzanzibari mkazi, eh? Umefahamu? Unajulikana tu wewe ni mtu wa peponi. Masuala lete kitambulisho, lete kibali, lete karatasi, hakuna. Udkhuluha huru bisalamin aminin. Lakini kwa nini mnaingia peponi? Tibtum, kwa sababu nyinyi ni watu wasafi. Peponi ndugu zangu hawaingii watu wachafu. Tukizungumza uchafu tunazungumza katika akida. Atakiwi mshirikina kwenda peponi, mwizi haendi, muuaji haendi, akul walidaini haendi, qatiu rahimi haendi. Kwa hivyo tibtum, ili uende peponi lazima uwe msafi hapa duniani. Sawa. Tayib, tuko wapi? Fadkhuluha khalidin. Qala, akasema thumma yalqahum au talqahumul wildanu, kisha watu hawa wa peponi watapokelewa, au talqahumul wildanu, au watawapokea wale wildan. Sawa eh? Aya imekuja wildanu mukhalladun idha raaitahum hasibtahum lu'lu'an manthura. Sawa, watapokewa na hao, yutifuna bihim, watazunguka nao kuwaonyesha maeneo ya pepo. Yatufuna bihim, watazunguka nao kuwaonyesha maeneo yao. Kama yutifu wildanu ahli dunia, kama unavyoona vitoto hapa duniani vinawazungusha na kuwaburudisha watu wa duniani. Umefahamu eh? Watu walikuwa wanasafiri kwenda katika nchi nyingine kwenda kuangalia tarabu tu, kaa katika kiti angalia tarabu tu. Walikuwapo watu hao eh? Mmefahamu? Subhanallah, vitoto vikatike pale, ye mtu kakaa burudani. La ilaha illa Allah. Mwanao wewe unakubali? We mwanao unakubali? Maana usifanyishe yale mambo ya kifirauni watoto wenzio ukawadanganya. We mwanao hukubali. Na kama ingelikuwa hii jambo la maana, mboni mwanao hujamshajiisha mule kwenye amana? Si ndio ulompeleka mwanao? Kama kusoma umempeleka nje, kama ajira umempa nzuri, lakini mtoto wa mwingine ndio umwajiri, unamwambia cheza ngoma hapo. Mboni we mwanao hujampa ajira hiyo? Si unanifahamu? Tayib ya Rabbi, tunakwenda kama yutifu wildanu ahli dunya bilhamim, sawa, yuqdamu min ghaibatihi bilhamim, wanazunguka nao bilhamim, kwa ule upenzi.
Mimi ndio ilivyoandikwa hapo, yuqdamu min ghaibatihim, upenzi ambao au mgeni ambaye, yani wildanu ahli dunia, wanawazunguka watoto wa duniani. Yutifu wildanu ahli dunia bilhamim, wanawazunguka kwa upenzi. Si unarudi safari, yani watoto wajafani ya kuzunguka kwa upenzi. Bilhamim yuqdamu min ghaibatihi, wakati anaporejea kutoka safari, baba baba baba. Na vile vitoto vya peponi navyo vitakuwa hivyo hivyo, vinakuzunguka zunguka na twende huku baba, vinakupeleka. Fayakuluna, watasema malaika, abshiru bima aadda Allahu lak. Abshir, furahi, malaika wanamwambia muumini, abshir, furahi. Afurahie nini? Bima aadda Allahu laka, kwa zile neema alizokuandalia, minal karama, kutokana na takrima, nuzulan, karamu hizo jamani. Anasema Mwenyezi Mungu, lilladhina qalu rabbuna Allah, karamu hizi ameziandaa kuwaandalia lilladhina qalu, kwa wale waliosema rabbuna Allahu thumma istaqamu. Hawa wameandaliwa karamu na Mola wao. Qala, anasema yantaliqu ghulamun min ulaika alwildan, ataondoka kijana katika watoto hao, ila baadhi azwajihi, kwenda kwa baadhi ya wakeze huyo bwana. Kijana mmoja atajichomoa hapo kwenda kwa baadhi ya wakeze huyu bwana wa peponi huyu. Min alhuri al'ain, katika hao wanawake wapana wa macho. Akifika huko, fayaqulu, atasema qad jaa fulanu bismihi alladhi yud'a bihi fi dunya, amekuja fulani kwa jina lake lile lile alilokuwa anaitwa duniani, Abdul Hakim, amekuja bwana. Fataqul anta raaitahu hurul ain, atamuuliza umemuona we au unanizungumza tu au umesikia ndo wanakuja? Araaitahu, fayaqulu ana raaituhu, nimemuona. Wa huwa dha biathari, yuko hapa nyuma yangu, hapa yuko nyuma yangu anakuja. Fayastakhif ihdahunna alfarahu, basi mmoja wao yastakhif yani kama atafanya kufufurika, yastakhifu alfarahu, atafufurika furaha kwamba amefikiwa na ugeni maalum, miaka mingi alikuwa anausubiria. Hata takumu ala askufati babiha, mpaka yule mama hurul ain atakuja kusimama katika kizingiti cha mlango wake. Fa idha ntaha ila manzilihi, yule mume akifika ila manzilihi, akifika katika nyumba yake, nadhara ila ayi shay'in asasa bunyanihi, nadhara, ataangalia ila ayi shay'in, kuangalia kitu chochote kile. Ataangalia nini? Asasa bunyanihi, ile misingi ya jengo lake. Fa idha jundalu lu'lu'u fawqahu sarhun akhdarun wa asfarun wa ahmarun wa min kulli launin. Neno jundalun limetajwa huko mbele, alhajaru walhamimu alqaribu, upenzi, walakwabu jamu kaubi, yale makama majagi, wanamariqu alwisada, yameelezwa hapo, wazarabiyu albastu alfakhira, mabusati ya fahari, yametajwa hapo usoni. Tayib, kwa hivyo watakapofika huko, faidha jundalulluulu, kuna mawe ya lulu, fauqahu, juu yake, sarhun, kuna kitu kama behewa hivi, akhdharun, la kijani kibichi, wa asfarun, na la kimanjano, wa ahmarun, na jekundu, wa min kulli launin, yani kama kuna lile tunaita nini ili la steady, ushafahamu? Kila kitu pamepambwa.
Pazuri kabisa, bibi harusi yuko hapo. Thumma rafaa ra'sahu, kisha yule mume atanyanyua kichwa chake. Fanadhara ila sakfihi, ataangalia juu ya sakafu ya ile behewa lile. Fa idha mithlu lbarqi, akitahamaki anaona kitu kinang'ara, utafikiri ule mweso. Laula anna Allaha qadarahu au qadarahu lahu, qaddarahu lahu, lau kama si Mwenyezi Mungu kumkadiria yule mume kwamba ile ni jambo lake yeye, la alama, lingemuumiza namna linavyong'arang'ara toto. Lakini ndo kashaambiwa hili lako, ushafahamu? Hapo ndo wakati mwingine unakwenda kwa mganga hivyo, ukilioa toto likikuzidi mpaka mashine hazifanyi kazi hivyo, hofu unaogopa, ni mwanze wapi huyu? Kuna watu mpaka sheria inatoa ruhusa kwamba mtu akioa akishindwa kumuingilia mkewe apewe mwaka mzima, isivunjwe ndoa. Ndo sheria, kwa sababu wakati mwingine toto limekamilika, alafu na huyu anayeanza kuoa ndo kwanza anaanza kuoa, ushafahamu, kuja kutandua tandua mambo mpaka kufika Ikulu, usifanye maskhara we. Aweza akajaa hofu, jasho linamtoka. Yupo rafiki yangu mmoja, daktari wetu, anasema alikuja bibi harusi na bwana harusi baada ya wiki, wamekuja kumuuliza daktari, tusaidie, hatujui tufanye chochote, ndio tumeoana, lakini hatujui tufanye chochote. Umesikia? Hakika hiyo kuja kuulizwa kabisa, eti daktari, tumekuja tufanye nini? Ya Allah. Hey. Sallu ala nabi. Mazuri. Basi lau si Mwenyezi Mungu kumkadiria kuwa ni wakake yeye, la alama an yadhhaba bibasarihi, ingelikaribia kwamba huyu mtu macho yake yapofoke, kwa sababu mtoto anang'ara kisawasawa. Thumma ta'ata ra'sahu, kisha atatingisha kichwa chake, hapa kweli swala yangu imelipa. Fanadhara ila azwajihi, alafu ataangalia wake zake, wa akwabin maudhua, na yale majagi yaliyopangwa, wa namariku masfufa, na ile namariku tuliyosema hapo juu, Namariku alwasaidu, mito imeshaandaliwa kabisa, masfufa imepangwa, wazarabiyu mabthutha, mashuka yale mazito mazito, zarabiyu mabthutha yameandaliwa, zarabiyu ndio albastul fakhiru, mashuka ya fahari. Siku hizi kuna mashuka matamu yanatoka China hayo, mazito, baridi hii ukiingia humo kama utamaliza miezi mitatu hujapata mtoto mpya, tukupeleke kwa daktari. Umefahamu bwana? Kwa sababu lazima vitu moto lazima joto pele moto, si moto utalipuka tu. Maskhara bwana. Mwalimu unasema Tayib. Hayo ni mambo ya kulifanya darasa lipendeze, lipendeze. Maana ikiwa kila time maneno makali makali tu unavunjika moyo, lakini ukitajua vitu hivyo unavyovipenda kidogo unarudi. Uongo bwana. Ndio anavyosomesha maprofesa kule vyuo vikuu. Ushasoma chuo mwalimu? Chuo kikuu ushakwenda? Basi kama umekwenda utajua haya. Ndio anavyosomesha maprofesa. Tayib. Kwa hivyo maelezo yanaendelea, fanadharu ila tilka ni'mati, wataangalia neema hizo, thumma ittakau, kisha tena ndio ittakau, watakuwa wametegemea, kwa maana watakuwa ndio wameingia. Alafu waqalu, watasema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha, ile aya, wama kunna linahtadia laula an hadana Allah, neema hizi tusingelizipata leo kama Mwenyezi Mungu sikutupa maelekezo na njia tukafika hapa. Tumefahamiana? Laula an hadana Allah. Thumma yunadi munadi, kisha tangazo litatolewa. Alafu tahayuna Fala tamutuna abada, nyinyi tena ni wa uhai, hamtakufa milele. Watuqimuna, mtakaa peponi. Fala tadhanuna abada, humu tena hamna kuondoka. Watasihuna, mtakuwa na afya siku zote. Arahu qala fala tamradhuna, naona alisema hamtaumwa abada. Rawahu Ibnu Abi Dunya mawqufan hakadha. Wa anil Harthi al-Amri anhu marfuan atwala minhu, ikiwa ndefu kuliko riwaya hii. Wa mawquf, hii riwaya ya mawqufu asahu, wallahu a'lam. Lakini hadithi hii pamoja na yote, wanawazuoni wanatuambia ni hadithi dhaifu, lakini pamoja na yote hayo hadithi dhaifu katika mambo ya targhibi kama haya, wanawazuoni wanasema tuitumie na haina mashaka. Tumechelewa lakini tunaimaliza hiyo hadithi ndogo. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wasallam qala inna lilmu'minina fil jannati la khaymatan min lu'lu'in wahidatin mujawwafatin, wana mahema ya lulu moja lina ndani tuluha urefu wake fi samai kwenda juu situna mailan, lina meli 60 kwenda juu. Lilmu'mini, hilo ni kwa ajili ya mu'min. Fiha ahalun, ndani yake mna familia humo. Yatufu alaihimul mu'minu, atakuwa akiitembelea familia hiyo mu'min. Fala yara ba'dhuhum ba'dha, lakini hawaonani. Akienda katika familia hii wako familia hii, anakwenda familia nyingine. Fala yara ba'dhuhum ba'dha. Wa fi riwayatin arduha situna mila, lina ukubwa dhiraa kwenda juu meli 60. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Almil huwa thuluthu farsakhin, ni thuluthi ya farsakhi moja. Wa kullu baridin, na kila kipimo kinachoitwa barid, ithna ashara mailan, ni maili 12. Insha Allah tusimame hapo, tusimame hapo. Mungu akitufikisha kitabu chetu kinakwenda katika kuhitimika, lakini insha Allah tuliahidiana kwamba tusome kile kitabu cha Alfiqhu Lmamba, ndio, lakini mpaka sasa bado havijaja. Sasa sisi kule kwa shekhe kile kitabu tulitoa sehemu moja inayoelezea masala ya ndoa peke yake, tukachukua kama kitabu nikah, kwa namna ilivyoelezewa ndoa. Kile kitabu imeelezewa vizuri sana, kikatolewa ile sehemu tukatengeneza kama kitabu vile. Kwa hivyo inshallah kama hatukukipata kile ambacho mimi nilitoleshewa nikapewa, tutapeleka kwenda kuvichapisha, tutaangalia gharama yake kitakuwa shilingi ngapi. Kikiwa katika shilingi 10,000, 15,000 kukichapisha, basi tutachapisha kiasi ya 100. Tusome tu ule mlango wa ndoa, kuanzia ndoa kuposa mpaka kuachana, mpaka talaka, mpaka eda na kadhalika, vitu kama hivyo. Kwa hivyo insha Allah tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe haya mazuri mazuri tunayoyasoma, na sisi akatupatie tukiwa peponi, asitufanye tukayumba kwa hivi vineema vidogo vidogo vya duniani. Tumuombe Mungu atupe subra, tusimame katika twaa, twende zetu peponi tukaenjoy inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.